Tunaanza taarifa yetu ambapo wabunge leo wanafanya kikao kisicho cha kawaida maarufu kama kamkunji ili kujadili swala tata la utekelezwaji wa sheria ya ushuru wa ziada kwa bidhaa za petroli, jambo ambalo limesababisha ongezeko kubwa la gharama ya maisha. Hivi punde tutajiunga na mwandishi wetu Jeff Kirui ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu mkutano huu wa wabunge. Lakini kabla hapo, kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Aden Duale amewasuta wabunge akiwataja kuwa wanafiki kwa kulalamikia baada ya utekelezwaji wa sheria hiyo ya ushuru wa ziada. Duale anasema kuwa ni wabunge wao hao ambao walipitisha sheria hiyo mwaka 2013 na kamwe hawapaswi kulalamikia jambo hilo hata kidogo.
VAT hawa wenyewe wajumbe walipitisha 2013. Ule mtu alisuspend for 3 years ilikuwa ni Rotich. 2016 akasuspend for another 2 years. September tarehe 1 2018, that law comes into force. Juzi walipiwa bunge wakasuspend for another 2 years mpaka 2020. Lakini hiyo sheria wabunge walipitisha si sheria kabla mwenye nchi aweke sahihi. Lakini wewe mjumbe, nimeona mwingine ameandika barua kwangu ati ni recall the house. Hata procedure hawajui. Hata nikiitisha nyumba nitafanya nini mimi? Sheria imepita, iko State House. The 16% VAT is part of the financing measures in the Finance Bill 2018 that will make the minister collect the required resources to finance his budget.
Na mtazamaji, ili kuipatia muktadha kauli yake Aden Duale ni Jeff Kirui, mwanahabari wetu katika bunge la taifa, akiweza kuzamazama na kudokoa dokoa wabunge wanapanga nini kwenye kamkunji yao. Za asubuhi Jeff, hebu tujuze, kikao kimeanza, kinaanza, akina nani wamefika? Tulitaraji wabunge zaidi ya 150, wapo?
Naam, asante sana Lofty. Kama ulivyosema ni kwamba kutokana na taarifa yake Alfred Keter, mbunge wa Nandi Hills hapo jana, ni kwamba mkutano wa leo ulikuwa unatarajiwa kuwa ni mkutano wa wabunge takriban 100 ambao wanahoja kwamba bunge la taifa linafaa kurejelea vikao vyake kuweza kujadili swala la ongezeko kwa bei ya mafuta humu nchini. Lakini kufikia sasa niliweza kuzungumza naye dakika chache zilizopita na ananiarifu kwamba kuna mkutano unaoendelea faragani kabla ya kuweza kuandaa mkutano. Kumbuka kwamba kulingana na kanuni za bunge, spika wa bunge la taifa Justin Muturi ndiye ana mamlaka ya kuitisha kikao rasmi ama kamkunji kama wanavyoita, na ilivyo Alfred Keter anasema tu mkutano ambao wanauita hapa ni mkutano ambao ni wa wabunge ambao wanahoja sawa kwamba ni wabunge wanafaa kuja kwenye kikao cha dharura ili kuweza kujadili swala hilo la ongezeko ama ada ya asilimia 16 kwa bidhaa za petroli. Lakini kumbuka kwamba Lofty, siku ya Jumapili kuna baadhi ya wabunge hususan kutoka upande wa upinzani hasa chama cha ODM waliompa waziri wa fedha Henry Rotich saa 42 kuweza kushughulikia swala hilo la mafuta, na ilivyo sasa masaa haya yametimia. Lakini hapo jana tuliweza kuzungumza na viongozi wote wawili kutoka bunge la taifa, kiongozi wa walio wachache Aden Duale, kiongozi wa walio wengi kunradhi Aden Duale na kiongozi wa walio wachache John Mbadi, ambao walisema kwamba Henry Rotich si wa kulaumiwa kuhusiana na ada hiyo iliyotekelezwa siku ya tarehe 1 Septemba, akisema kwamba Henry Rotich alikuwa anatekeleza sheria iliyopitishwa mwaka 2013. Kumbuka kwamba sheria hiyo imeweza kuahirishwa mara mbili, na hivi sasa Junet Mohamed alikuwa anawasilisha hoja ama mageuzi kwenye sheria ya fedha ya mwaka 2018 kwamba utekelezaji wa sheria hiyo iweze kuahirishwa tena kwa miaka miwili hadi mwaka 2020. Na baadhi ya wabunge wamekuwa na semi kwamba sheria hiyo inafaa kufutiliwa mbali kwa jumla, manake wanasema kwamba itaathiri gharama ya maisha humu nchini. Na hayo tu ni baadhi ya hoja ambazo zinatarajiwa kwenye mkutano huu wa leo. Lakini pia hoja kuu pia Lofty ni kwamba viongozi hao wamesema kwamba hakuna haja.
Ya kuwepo mkutano ama kikao cha dharura bungeni, maanake wanasema hakuna lolote bunge linaweza kufanya kuhusiana na suala hilo la ongezeko, wakisema kwamba mtu ambaye ana mamlaka saa hizi ni Rais Uhuru Kenyatta ambaye anatarajiwa kuja kutia saini mswada huo, na pale ambapo atatia saini mswada huo ndipo weza ada hiyo ya asilimia 16 kwenye bei ya mafuta weza ikatolewa, na iwapo Rais Uhuru Kenyatta atakosa kutia saini mswada huo, basi kati ya siku 14 mswada huo utakuwa sheria. Lakini hoja pia Lofty ni kwamba iwapo rais ana mamlaka ya kuweza kuregesha tena mswada huo bungeni na akipendekeza mageuzi ama mabadiliko kwenye mswada huo, na hadi pale bunge na rais watakapoelewana ndipo sheria hiyo iweza ikafutiliwa mbali ama ikaahirishwa kama vile bunge lilikuwa limependekeza. Lakini kwa sasa Lofty, tunatarajia kwamba Rais Uhuru Kenyatta atakapowasili ndipo tutakapojua hatma haswa ya mswada huo. Kumbuka kwamba kulingana na uongozi wa bunge ni kwamba mswada huo haujaweza kufika kwa ofisi ya rais. Lofty.
Jeff, kwa Mkenya ambaye anatazama, nimeona pale ni kilio cha Wakenya, lakini kwa sasa nafikiri hiki ni cha wabunge kwanza. Katika kilio chao hichi, labda umfahamishe Mkenya mchakato utakuwa upi baada ya kamkunji ya leo, hatua itakayofuata itakuwa ni gani hadi kuweza kuzuia utekelezwaji? Manake tayari ushaanza, alivyotaja Aden Duale kwamba anasema huu ni ubatili na ni sawa na kuisuka kamba huku inachomeka. Tupe mchakato
Naam, ilivyo sasa Lofty, hatma ya mswada huu na kwa jumla, iwapo utaahirishwa ama hutaahirishwa, hatma ipo mikononi mwa Rais Uhuru Kenyatta pale atakapoamua iwapo atatia saini, atautia saini mswada huo ama hatautia saini, ama akikosa kutia saini aweze kuregesha bungeni, aweze kufanyiwa mageuzi. Hivyo ndivyo ilivyo, lakini kwa sasa Lofty, wa Kenya itawabidi wastahimili makali ya bei ya juu ya mafuta kutokana na hoja kwamba ilivyo sasa sheria hiyo itaendelea kutekelezwa hadi pale mswada huo wa kufanyia mageuzi kuweza kuahirisha kwa miaka miwili itakapobatilizwa. Na ilivyo sasa Lofty, wa Kenya itabidi wamesubiri hadi pale Rais Uhuru Kenyatta atakapowasili humu nchini kutoka kwenye ziara yake ya huko Uchina.
na madhumuni haswa ya kamkunji hii itakuwa ni nini iwapo kila kitu kipo mikononi mwa Rais Uhuru Kenyatta?
Na madhumuni ama dhamira kuu ya mkutano huu wa wabunge ni kwamba wanataka kushinikiza kuweza kuwe na mjadala bungeni wa kuweza kutoa kwa jumla hoja kwamba hoja ya kuwepo na ada ya asilimia 16 kwa bidhaa za petroli. Wanataka sheria hiyo iweze kuondolewa kwa jumla na iweze kujadili hiyo. Pia kuna hoja kuhusiana na deni ambalo Kenya liko nayo katika nchi za kigeni, wakisema kwamba wanataka kuja kujadili jinsi Kenya inaweza kugharamia madeni yake katika nchi za kigeni, wakisema kwamba hiyo ni sababu kuu ambayo imesababisha utozaji ushuru kwenye bidhaa za petroli. Lofty.
Asante sana Jeff Kirui, bila shaka uko ange utakuwa unaifuatilia taarifa hiyo tena utujuze kilio cha wabunge wa Kenya. Pia wanalia kule Kakamega. Willy Lusige, hujambo? Hebu tujuze wanasemaje wa Kenya, washazoea? Manake wengine wanasema pia tabu huzoeleka. Kuko vipi huko?
Na Lofty, siku zote wanasema ukitaka kujua zile ghadhabu za nyuki ni urushe jiwe kwenye ule mzinga. Ile asali ambayo umeizoea kuirina siku zote basi inageuka na kuwa shubiri. Na katika eneo la magharibi, iwe ni sogi, iwe ni mkulima, iwe ni ule bodaboda, ama iwe hata ni ule mjenzi, wote wanalalama kwamba kule kuongezeka kwa ada ya mafuta katika taifa hili kumewaathiri zaidi. Na labda tuweze kupata picha nzuri Lofty, wacha tuone jinsi mafuta yanavyouzwa katika eneo hili la magharibi. Hii ni mojawapo ya kituo cha kuuza mafuta. Lita moja ya mafuta ya petroli inakwenda kwa shilingi 129.7, alafu lita moja pia dizeli inakwenda kwa shilingi 117.2. Hii ni kuonyesha kwamba kile kiwango cha uuzaji kimeweza kwenda juu katika muda wa siku mbili baada ya kuweza kuanzishwa ama kuwekezwa kwa ile nyongezo ya ada ya dhamana katika masuala ya kutoza ushuru mafuta kuanzia siku ya tarehe mosi mwezi Septemba. Kwa hivyo wakazi wa eneo la magharibi wamekuwa kilalama, na kufikia sasa hivi wale walioathirika zaidi ni wale wanaofanya biashara za Uchukuzi. Kwa mfano tu kutoka katika mji wa Kakamega kwenda Kisumu ilikuwa ni shilingi 200 pekee, lakini sasa inakugharimu shilingi 250. Kwa hivyo ni nyongezo ya ziada ya shilingi 50 katika kila hatua. Unapokwenda unaongeza 50 na unaporudi pia ni 50. Hapa mjini Kakamega, ikiwa unataka kuchukua ile bodaboda ambayo ndio njia ya kipekee ya usafiri hapa mjini huwa ni shilingi 50, lakini sasa hivi unatakiwa kutoa si chini ya shilingi 80 na wakati mwingine inakwenda hadi kufika shilingi 100. Kwa hivyo hali ni ate ate, wakazi wanaendelea kughadhabishwa zaidi. Na wacha tu nizungumze na mmoja ambaye yeye ni mmiliki wa matatu, labda tuseme kwa upande wako wewe umeathirika vipi?
Kwa majina kwanza naitwa Mohamed Ibrahim Hersi. Sisi sekta ya matatu imeathirika sana kwa kulingana na hiyo bei ya mafuta ya 16% value added tax, tumeumia sana, na hiyo burden yote sisi tunachukua tunaweza kurudisha kwa abiria, na abiria nayo hawana hiyo senti. Kisumu tulikuwa tunachukua shilingi 200, saa nyingine mtu akilia unamsaidia shilingi 150. So sisi tunaomba serikali ituondolee hiyo kitu mara moja iwezekanavyo, kwa sababu haitawezekana, pesa hatupati, na tunaomba serikali na tungemuhimiza CS Rotich, tafadhali sikia malilio ya Wakenya, tafadhali tunaomba hiyo sana.
Na labda hali inavyoonekana, kwa mfano tu, kwa bahati mbaya kwamba ile nyongeza iweze kubakia isiweze kushushwa, labda wewe unafikiria labda hata kugura hii biashara ya matatu, manake tumeona watu wengi katika eneo la magharibi sasa wamekataa kutumia matatu, wanasema heri kwenda mguu kuliko kulipa ile ada ambayo imeweza kuongezwa.
Hii ada isiporudishwa chini, watu watatembea kwa miguu na watachelewa kwenda kazi. La sio hivyo, hata hii biashara ya matatu itakuwa ni ngumu. Magari mingi yako kwa loan na haiwezi kulipa kwa sababu kila kitu kimeongezeka na imebadilika. Mafuta tulikuwa tunakunywa shilingi 3500, sasa tunakunywa shilingi 5300. Na tungeomba CS Rotich asikize malilio ya Wakenya.
Kwa hivyo hizo shilingi 3500 ilikuwa unajaza tenki la gari yako.
Ilikuwa inajaa tank kila gari, sasa kujaza tanki ni ngumu. Na masalio pia inakuwa ni chache. Maybe tulikuwa tunapata shilingi 4000 kwa siku, kwa sasa tunapata nusu ya hiyo, shilingi 2000, na burden yote tumerudisha kwa wananchi.
Na Lofty, tukimalizia tu hoja ya mtu mmoja hapa, labda wewe umeathirika vipi kama mkazi?
Mi nimeathirika kwa upande wa kusafirisha mizigo. Mi ni mwanabiashara, biashara ndogo ndogo za kuuza accessories na electronics accessories. So huwa kuna mizigo tunatumiwa kutoka upande wa Nairobi, zingine tunatumiwa Kisumu, zingine Mombasa. Sasa ile mizigo tulikuwa tunatumiwa na 500, wanatuambia watatumia na 1000. Sasa hiyo inatuathiri sana kwa sababu kuanzia last week watu walianza kuwa na ile hali ya kuogopa ogopa, wasiwasi mingi. Sasa hatujatumiwa mizigo kwa wakati huu, hatujatumia mizigo kabisa. Lakini tunaomba rais wetu tunajua ako na uwezo. Sisi tulimpigia kura, yeye ndiye ako na neno la mwisho. Ingawa itarudishwa bunge, yeye asaini tu irudi bunge, hiyo ikuwe suspended hata kama ni miaka miwili mitatu, tutakuwa tumejipanga.
Asante sana, na kwa sababu ya muda nitamalizia hapo. Lofty, unavyoona kwamba wakazi wa eneo la magharibi wameendelea kughadhabishwa kutokana na kuongezeka kwa ile ada ya dhamana ya ushuru katika mafuta, na tutakuwa tunasubiri kuona ikiwa itashushwa ama hali itaendelea hivyo, na vipi wakazi katika eneo hili watakavyokuwa wanaendelea kuathirika. Lofty.
Asante sana Willy Lusige, bila shaka.